Imeenda kwenye kasino nambari 1 mtandaoni. Pata mizunguko au spini 100 bure kwa usajili wa mara ya kwanza kupitia pmbet.co.tz.
Hata kama kila kocha akija alafu akaambiwa kwamba target yetu, kwa sababu wewe ni mpya, kwa sababu tunahitaji uweze kuingia kwenye kikosi, tunahitaji muda ukitengeneze.
Sasa
Huoni kama watakuwa wanaishi hapo hapo kila siku?
hapo swali inakuja, kwa nini wawadumu na makocha? Wewe unaamini makocha wote waliopita Simba ni wabaya?
No.
Kwa nini hawadumu na makocha? Hilo ndio swali linatakiwa la kwanza wajiulize wao viongozi kama viongozi, kama kweli wanataka kuwin trophies za Afrika, kwa nini hatudumu na makocha? Sisi wa Tanzania ama hivi vilabu vyetu mara nyingi ni wazee wa kutumia painkillers baada ya kutibu ugonjwa. Unaumwa sehemu fulani unasema ngoja nimeze Panado, kesho ndaamka sawa, lakini hautibu ule ugonjwa na baadaye unakuja kuwa ugonjwa sugu na unakuja kuvitafuna vilabu, na baadaye tunaona vilabu vikipotea vya kina Mtibwa. Ni mifano hai kwamba walikuwa wanajua wanakosea sehemu fulani, lakini kwa vile ni wazee wa painkillers wamepotea kabisa kwenye ligi. Kwa hiyo nafikiri wanatakiwa kujua kwa nini hawadumu na makocha. From there ndo aanze kujua okay, ili tudumu na kocha inatakiwa tufanye nini na nini, kwa sababu high profile coaches wamepita ndani ya klabu ya Simba, na ukiangalia hata hao ambao wamekuwa wakiondoka ndani ya klabu ya Simba haiwachukui muda mrefu kupata malisho mapya, na sio malisho tu ya timu za kawaida, timu zingine kubwa kabisa barani Afrika. Kwa hiyo nafikiri wanatakiwa wao ndo wajiquestion, lakini kuniambia Fadlu leo hii tumdai kombe la shirikisho, firstly ye mwenyewe kuwa first team coach, yani yeye kuwa head coach Simba ndo anapata hiyo experience, yani ya kuwa head coach. Ametoka Raja, amewin trophy sawa, lakini yeye kuwa head coach ndo for the first time. Ana wachezaji ambao hawajacheza hiyo michuano wengi, wamecheza akina Zimbwe labda na Kapombe, Che Malone kidogo pamoja na Kibu. Kuna krimu mpya, technical bench jipya, sijui CEO mpya, yani kuna kila kitu kipya ndani ya klabu ya Simba. Ndio maana nikasema kama ikitokea amechukua basi ni Mwenyezi Mungu ameamua Simba ichukue, lakini ukija kwenye reality check bado inahitaji muda, inahitaji muda kuweza kuchukua.
Sema kwenye engo ambayo ya msingi wa swali lako kwamba kwa nini Simba wadumu na walimu, si ndio? Nadhani ni pressure ya mashabiki, lakini pia na huu wasama namna ambavyo ulivyo.
Kwa nini timu iendeshwe na pressure ya mashabiki?
Yani the issue ni kwamba wanahitaji matokeo ya papo kwa papo.
Sasa Ehe. Kwa hilo nao ni tatizo. Kwa mfano, angalia Yanga walivyofungwa goli 2 na Simba, si ndio? Reaction ya viongozi wa Yanga ilikuwa nini? Walimfukuza Nabi? Hawakumfukuza. Bado aliendelea kubaki msimu ambao ulifanyaje?
Unafuatia.
Uliosalia. Lakini kwa upande wa Simba imekuwa tofauti. Kila mmoja alikuwa anajiuliza uondokaji wa Robertinho kwenye upande wa kikosi cha Simba, tatizo lilikuwa ni lipi? Huyu ni mwalimu ambao ukiangalia wakati wanaanza msimu kuanzia mwaka jana Januari, anaingia kwenye upande wa dirisha dogo mpaka tarehe 5 mwezi wa 5 ndio ilikuwa ni mechi yake ya kwanza kupoteza akiwa na Simba, si ndio? Reaction ya viongozi ilikuwaje? Ni kumuondoa mwalimu. Kwa naamini haya ni matokeo ambayo mara nyingi yanawafanya viongozi wa Simba kuchukua maamuzi magumu, ili hali ya kuwa hawajui kipi ambacho kinachofuata huko mbeleni. Ray kamzungumza Fadlu kwamba ni aina ya walimu ambao ni mpya kwenye upande wa timu. Kwa mara yake ya kwanza anaiongoza klabu kubwa kama Simba akiwa ndo kocha namba 1, si ndio? Kwenye baada ya Simba kufanikiwa kuweza kutinga kwenye hatua ya makundi, alizungumza kitu kimoja kwamba hii ni michuano ambayo yeye ataitumia kwa ajili ya kuongezea experience kwa upande wa wachezaji ambao waliopo, na ana vijana wengi wanahitaji kuweza kupata huo uzoefu wa kutosha. Kama Fadlu ataitumia michuano hii kwenye upande wa group stage kwa ajili ya hiyo target, si ndio? Ikitokea mwishoni mwa season amefeli, Simba akimtimua, akija tena mwalimu mpya, atahitaji wachezaji wapya, na pengine naye atakwambia kwamba kwenye hatua ya group stage atahitaji zaidi kufanyaje, kutafuta uzoefu kwa upande wa baadhi ya wachezaji. Kwa hiyo yale malengo ya klabu yanakuwa hayafiki. Watu wanapiga sana kelele kuhusiana na Manchester United, kwa nini kocha aondoki? Pengine wameona tulikuwa tunafeli kipindi cha nyuma, walimu tulikuwa wapi, hatuwapi muda mrefu kuweza kufanyaje, kuweza kudumu na hii timu. Na ndio maana bado wanajaribu kumpa Ten Hag muda zaidi ili waone kama tunaweza tukaachieve au tukafanyaje, tukafeli.
Okay. Try again, lakini pia naye alizungumza kuhusiana na kuendelea kuboresha kikosi. Akasisitiza ya kwamba kwenye dirisha dogo kama kutakuwa kuna mchezaji yoyote ambaye bado atakuwa hajaprove kwa upande wao anastahili kubakia kwenye kikosi cha Simba, basi ajiandae kung'olewa.
Dirisha dogo la mwaka huu ambao tunatarajia lifunguliwe mwezi wa 12. Kuna jina lolote ambalo lina ring kichwani kumuona kwamba huyu atoboi huyu, dirisha dogo likifika lazima?
Cheikh Bobo asipopandisha socks anaweza kaondoka.
Okay.
Cheikh Bobo yupi?
Huyu anacheza hii mbavu hii.
Ah, yule mzaa maski.
Huyu anacheza mbavu ya chini kwa anakocheza nani? Hii full banga hii.
Ah, okay.
Yule asipopandisha socks yule anaondoka.
Ni mbavu zote tu mbili.
Hasa
Anacheza chini, anacheza juu pia.
Mbavu zote mbili eh?
ile kule ya juzi unaona mwalimu kaibadilishia majukumu, mara iweke winga.
Majukumu.
Ila huyu kwa hata winga, yani hata wabadilishe vipi majukumu bado anakuwa yuko nje ya system. Inawezekana anachukua muda kuadapt na it's possible kwa sababu kila mtu ana adaptation yake. Yani kuna wale wana adapt in time na wale wana adapt with time. Yani anahitaji muda kuweza kuadapt. Stephane Aziz Ki pia alichelewa kuadapt ndani ya klabu ya Young Africans, kuwa top performer ndani ya club. Lakini baadhi ya wachezaji kwa sasa kwa hizi mechi chache ambazo wamecheza, it's too early to judge, lakini kuna watu wasipopandisha socks inawezekana wakaondoka ndani ya klabu ya Simba.
Okay.
Na vilabu vikubwa ni ruthless, yani pale ambapo wanakulipa pesa nyingi, wanahitaji kitu fulani kutoka kwako, pale ambapo huwezi ukakitoa unaondoka. Kwa hiyo nafikiri it's football na ndio ipo hivyo. Kuna wachezaji wengine walikuwa wanatoa numbers kabisa last season na waliondoka, the likes of Jean Otos Baleke, Kublan Freddy aliondoka.
Yeah.
Sasa wewe ambaye hutoi numbers inakuwaje kwako? Kwa nafikiri kila mchezaji anatakiwa kama alisikiliza ule mkutano anatakiwa kujua okay, kitu ambacho natakiwa kufanya, sitakiwi kuogopa sababu mimi ni professional player, nimesha prove huko nikotoka mpaka club ya Simba ikaja kunispot kwamba mimi ni player.
Kuniona.
Kwa hiyo ninachotakiwa tu ni kuwakumbusha kwamba mimi ni fulani, na sio vibaya kumkumbusha mtu uwezo ulionao.
Yeah.
Waambie I'm still that guy ambaye mliniona.
Mi pia binafsi huwa siamini sana mchezaji kumpa miezi 6. Kwanza unaenda kumuongezea pressure, si ndio? Mwache amalize season alafu baada ya hapo ndo mkae chini umuulize nini tatizo.
Juma,
Pengine inawezekana akakueleza zaidi.
mfano wachezaji sasa hivi ni 12.
Subiri kwanza. Juma umesema kupewa miezi 6 kivipi yani?
Yaani anataka msimu uishi, yani wasijajue kupitia dirisha dogo.
Si dirisha dogo. Kwa sababu Try Again anachokizungumza kwamba kama kuna mchezaji atashindwa kuendana na kasi ya mabadiliko ya Simba msimu huu, ina maana ifikapo dirisha dogo la usajili wao wanafanyaje? Wanampiga panga.
Unamtoa.
Anamnyoa.
Kwa hiyo inawezekana, unajua sasa hivi wachezaji wengi wapo kwenye pressure. Kwanza kuipigania timu, lakini jambo la pili wewe mwenyewe kujihakikishia uhakika wa kuanza kwenye upande wa kikosi cha kwanza. Kitu ambacho mi pia si muumini sana wachezaji kupewa time fupi kama hiyo.
Mfano una wachezaji 12 tayari professional players. Baadhi yao wafanye vizuri na unahitaji kumrecruit in a new professional players kwenye timu yako, unafanyaje? Na ni dirisha ya Januari.
Kuna matatizo mengi ya mchezaji kushindwa kuweza kufanya vizuri.
Sasa ukiendelea
Yani regardless.
kumvumilia si ndo anazidi kuiangusha timu. Let's say yani umepata
Yani wachezaji 12 wameshajaa na wewe unahitaji mtu ambaye unajua ni quick fix kwenye timu, ni anaenda kuwa regular starter kwenye timu, bado utaendelea kuwavumilia?
huyu akiingia huyu hapa huyu.
Siamini kama Simba wataenda, yani watafanya no brainer kusema okay, dirisha ya Januari labda tupunguze mapro 4 5. No. Kuna wale ambao wasipo perform vizuri ni mmoja, wawili wakienda mbali sana, lakini kusema wataenda big kwamba dirisha ya Januari sijui watoe watu 6, no. Yaani kuna wale ambao wanaona kabisa sawa miezi 6 imepita, lakini unajua kuna yule ambaye anaonesha auheni kwamba huyu at least taratibu atakuja, lakini kuna yule ambaye anasema ah, jana nilimwacha hapa hapa, kesho yupo hapa hapa, kesho kutwa hapo hapo. Wale ndo watu wana get rid, na haimaanishi kwamba ni wachezaji wabaya. Yaani mchezaji kuachwa na timu haimaanishi wewe ni mchezaji mbaya. Kuna muda tu timu inashindwa kuendana na wewe na wewe unashindwa kuendana na kasi ya timu. Inatokea kwenye vilabu vikubwa, wachezaji wakubwa wanaachwa, sio kwamba walikuwa hawafai, lakini tu change inatakiwa kuna muda.
Okay. Lakini katika mmoja wa watu ambao alizungumza pia kwenye mkutano, alizungumza Suleiman Kahumbu ambaye yeye ni mkurugenzi kwenye kitengo cha fedha wa Simba Sports Club, na alizungumza akasema ya kwamba Simba ilipanga kukusanya bilioni 25 na milioni 30, ila tulifanikiwa kukusanya bilioni 22 na laki 3, hivyo tukawa na mapungufu ya bilioni 3. Kwa mwaka 2023 wamepata hasara ya bilioni 3 kwa upande wa Simba Sports Club. Hiki ni kitengo ambacho mimi nakipendaga sana.
We na Juma. Juma pia anakielewaga sana.
Kwenye bajeti ya Yanga walipata hasara bilioni 1.
Na point.
Simba yeah, na point. Simba nao wamepata hasara bilioni 3.
3.
Unaweza ukaelewa pia matajiri wakisema kwamba